Mimi nilikutibu wewe na baba yako alikuwa hana pesa za kunilipa mimi. Tulikubaliana utaolewa na kijana wangu. Sasa naona uko tofauti tofauti, unatoka na Masai. Na nilishamwambia Masai akae mbali na wewe. We ni mke wa kijana wangu. Na hisi umenielewa vizuri hapa.
Hivyo mzee unanitakia nini mimi? Eh? Mbona unanitafuta sana kwenye maisha yangu? Wewe ulishanitibia mimi nikapona. Sijui umenielewa? Kazi yako ni kutibu watu na waondoke. So unitibie afu nibaki hapo hapo. Ina maana unataka kuniambia kwamba akija mtu mwingine anaumwa umemtibia ataolewa tena na kijana wako mimi nitaondoka, si ndio maana yake? Haimaanishi kwamba kisa umenitibia ndio nitake kuolewa na kijana wako. Mimi nitaolewa na yule mwanaume ambaye nampenda mimi. Sitaolewa na yule mwanaume ambaye unachaguliwa na ninyi. Umesikia? Alafu wewe ndio ulikaa na huyo babangu mimi, lakini mlikaa na kukubaliana kipindi mimi ambacho sijitambui. Umesikia? Alafu kingine, huyo kijana wako pia nishamuona na nikamkanya na nishamwambia sitaki anifuatilie. Na nilimwambia hivi, mimi nitaolewa na yule mwanaume ambaye nampenda mimi.
Hey! Unasemaje? Sasa unisikilize. Mimi ndio mzee Chaka. Hiki kijiji wananijua mimi ni nani. Babako alikuwa hana pesa za kunilipa mimi. Kanuni yangu mimi, akishindwa mtu kunilipa pesa, ataolewa na kijana wangu. Na hiyo lazima, sio ombi. Babako anilipe pesa zangu mkihitaji usalama. Na ukumbuke kwamba huyu unayempenda pasipokuwa mimi asingekupenda. Sasa naona unaleta jeuri. Ukisikia chizi karogwa tena, na hii itakuwa tena. Mimi kwenye kazi yangu sifai wala sichekeshi chekeshi. Mtu akienda kinyume na makubaliano yangu, ninamzamisha chaka. Hili chaka bovu. Ukiingia kwenye hili chaka hutoboi. Mimi sifai nuksi. Tena mwambie baba yako, la sivyo anipe pesa zangu niwache huru. Nitawafanya kitu kibaya. Mwogope sana mtu anayeanika shuka wakati wa mvua na zinakauka. Minux.
Sitaki.
Shogangu, unajua kuwa yule mzee ni hatari hapa kijijini. Alafu naona kama mpo karibu karibu kuna shida.
Mimi hata sielewi nini. Mimi sielewi kati yani mimi hata sielewi maisha yangu mimi yanakaaje.
Kumbuka na yule
Yani mimi sielewi mimi nakaa.
mimi kwanza alivyopita hapa nikashtuka, maana namuogopa hatari.
Yaani namuogopa, namuogopa, namuogopa. Naona anaongea na wewe, labda kuna vitu alishawahi kufanyia.
Yaani ndugu yangu, yaani sijui nikwambiaje. Yaani ni story ndefu sana. Ni story ndefu. Yaani hata nikisema nianze kuongea hapa sasa hivi nahisi mpaka kesho itafika. Yaani maisha ninayopitia mimi
Ukimwangalia na kichwa nilivyoweka hivi, unadhani kuwa ni mtu wa kawaida? Alafu una mazoea naye.
Ni story ndefu sana. Yaani inatakiwa tukae na yaani na niweze kukuelezea mtu zaidi. Yaani mimi mpaka akili yangu mimi haisomi hapa nilipo.
Hilo sana ni hatari. Na huyu mzee hapa kijijini anatisha. Akimtibu mtu, akiongea hivyo ni kweli. Twenzetu.
Sasa ndito yangu naye nasema tu kila siku nje wakati haijapata hela yoyote rafiki yangu. Iko salama yenyewe, vipi yenyewe nasikia hali inakuwa namna gani? Haisijali mpenzi wangu, najua tena yenyewe na kila siku inapiga tu simu inalaumi, eh? Ina complain kila siku rafiki yangu. Sasa inakuwa ni maisha gani hiyo? Ela nauli tu ilisingizia inaumwa ikafika huku. Sasa inataka iambie tena irudi. Narudi namna gani? Miguu zinapata usingizi. Wallahi, achana na safari sio ndogo ndogo na kama nasema inatoka Manyata hapo inaenda Kijetabu. Sawa, iliambia mpenzi yangu naye siambia itulie kidogo. Sasa inakuwa tunapiga makelele namna hiyo, eh? Sasa kama ni mapenzi sinaweza ikasikia kama tuna ugomvi ikaondoka. Baba lai, na mpenzi yangu nena anaambia kila siku inatulia, natuliza komwe. Wallahi. Sasa eh? Lakini mpenzi yangu mbona we ni lalamika kila siku, eh? Kila siku inakuja tu yenyewe ni ulalamika. Imashida zimejaa kwa kichwa yako. Sasa nataka mie ne nataka irudi sasa narudi namna gani? Sasa mpenzi yangu sikiliza makini. Kama tu ile baba yao ilisema kwamba inalazimika itoe ng'ombe 10, eh? Inatoa pia ina hata kuku. Sawa rafiki yangu, lakini nilishaambia kabisa nakupenda. Inawezaje pata ingine huko ndito, eh? Ndito sauku zinakuwa mujanja mujanja ila siku zinafanya. Sasa zinafundisha mimi kulamba lamba mtu. Natafuta baadaye ndito.
Unaongea naye kwenye simu?
Hapa nilikuwa naongea na ile inaitwa password.
Siku hizi una simu?
Hii simu rafiki yangu si ya ile nanili ile ilisema inauza, nikaambia acha niajaribishie nitaletea majibu.
Ndio aliyokugea hiyo simu. Hiyo simu ya bei ghali umeipata wapi? Mimi mwenyewe sina.
Sasa wallahi nasema simu ya bei ghali. Sasa simu ina bei ya ghali. Sasa ghali inanunuliwa kwa simu kama hii.
Umeonga simu, si ndio?
Sasa rafiki yangu naonga simu.
Lete simu huku.
Sasa ndugu yangu rafiki yangu.
We, lete simu. Yaani una simu ya bei ghali hata mimi mwenyewe sina. Sawa. Kwa hiyo ndugu yangu unanichiti.
Sasa wallahi kutishi ndo namna gani?
Una wapenzi huko nje huko. Eh?
Hapana wallahi mimi siwezi danganya wewe ndito.
Mwa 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 zinaenda kwa nani?
Wallahi niko napiga mazoezi kama nanifundisha ndani. Naweza sikia mume wako hapa itanipiga. Mimi nanifundisha hii nafanya namna hii. Ina lamba lamba humo ndani. Sasa nashindwa.
Kwa hiyo akaamua kukupa na simu, si ndio?
Baba wallahi sina hii mtu naambia simu nimepewa na mtu nataka kuuza.
Ah, unataka kuuza.
Ila inasikia namna gani nafanya. Wewe sinafundisha humo ndani rafiki yangu.
Kwa mimi ndio.
Inajua tu lamba lamba.
Wewe unajua mimi nimefika saa ngapi hapa?
Rafiki yangu, mbona inachunga sana? Imekuwa ni mtoto wenyewe. Eh? Nafanya kama mtu nataka kuitoleshea maisha.
Eh? Siku hizi umeanza kupendeza. Unakula kwangu, unavalishwa. Sasa hivi wadada wameanza kukutamani, si ndio? Walikuwa wapi mwanzo?
Mapenzi, mapenzi. Kila mtu tunasema tu mapenzi. Na haitaki hata asema hela, eh? Inaosa tu mapenzi, haitaki tafuta hata kazi.
Ah, ushakuwa na kiburi sasa hivi. Wadada wa mtaa wameshakupa kiburi, si ndio? Unanijibu unavyotaka.
Kama nilifundisha yenyewe sana napiga makelele ya nini?
Sasa kwa taarifa yako hii simu nitakuwa nayo mimi. Unielewa?
Wallahi sana wanao namna.
Nimeshakwambia. Alafu kingine, nataka nikupe taarifa. Mimi na ujauzito wako.
Baba lai nasema ina nini?
Hivi bora inasema namna gani? Ndio ulivyosikia hivyo hivyo ndio nilivyosema.
Sasa baba lai inaniambia ina ujauzito. Na sasa nile manya ikisikia mimi ndanifanye namna gani?
Nimeshakwambia. Nina ujauzito wako.
Baba lai sina mume yako humu ndani naambia mimi tena ina ujauzito yangu.
Ndio nimeshakwambia. Wewe endelea kutangaza tangaza kama matangazo ya bibi.
Sasa baba lai inataka niingiza matatizo.
Utatembea kwenu kwa mguu.
Unasema nimeaka nikisikia mimi nasema maneno kama hiyo, unasema nasikia namna gani? Sinaoa mimi.
Nimeshakwambia.
Maisha ingine nakuwa mbona mguu. Mimi nimetoka nyumbani haijaga. Au nakuja tena huku napata matatizo zingine asieleweki. Wewe ndio nyasingisia mimi haina ujauzito wako.
Unapiga miayo nini sasa? Haya, mwangalie dada yako. Toka asubuhi saa 12 amekwaga ameenda kutafuta mboga mpaka sasa hivi saa 8 hajarudi. Si ulikuwa unamtetea? Haya, unasema nini tena?
Jameni, najua masuala kumfuatilia dada yako nishakwambia sio mazuri.
Ah, furahi sasa, unapiga miao ya nini?
Ni kweli yani. Si saa ngapi? Sio tabia yake kukaa muda mrefu huo. Si tabia imeanza lini? Unajua muda mwingine hata saa mbovu nasema ukweli yani.
Mimi nakwambia ameshaanza ujinga wake. Sasa hivi ameenda kwa Masai. Kwa hiyo sasa sisi tumepakwi kwamba ameenda kuleta mboga. Mboga yenyewe iko wapi? Sasa hivi tunakufa na njaa.
Inabidi akifika hapa niongee naye nimuelekeze wa jameni. Unajua wa jameni hapa tutakuja tupate matatizo bure hapa.
Wewe unamtetea.
Ina wewe ukome, haujakoma kulala njiani mle. Mwajuma, tuko huku. Tuko huku.
Shikamoo.
Kuwa nawe upate ya kwako. Kueni na nyie mpate yenu. Hivi wa jameni, wewe unaweza kuniambia ulikuwa wapi? Hizo tabia za wewe kutoka hapa asubuhi unarudi mchana kama hivi. Hivi utarajia mimi niingie jikoni nikapike?
Unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Tulikuwa tunatembea tembea huko na rafiki yangu.
Uongo, uongo. Uongo, pumbavu. Unaongea uongo. Wewe ujaenda kwa mpumbavu wako ule Masai yule. Eh?
Kwa jamani muongea mimi nitanyanyua hiki niku.
Unatupaki tu kwamba umeenda kuleta mboga. Haya, mboga iko wapi?
Kaka, huyu hapo huyo. Yaani anapenda sana kunifuatilia na kuangalia sana siku zote, unanifuatilia fuatilia tu. Yaani unanifuatilia, nipo huku unanifatafata tu, mara muongo muongo. Wewe unaweka gani mimi kama natoka na Masai?
Haya, chakula iko wapi? Tuna njaa. Hivi dada, mbona hutaki kuelewa? Eh? Unaona kama vile tunakuchunga, tunakuonea wivu, eh? Lakini tunakulinda. Eh? Hivi unadhani yule Masai atakuoa sasa kwa akili yako kama sio kuchezea tu?
Kaka, mimi Masai sitembei naye. Mimi Masai mimi ni rafiki yangu tu, lakini haimaanishi urafiki mimi ndio ionekane mimi natembea na Masai. Mimi sitembei naye. Wewe Masai mimi ni rafiki yangu tu.
Ah, subiri kwanza. Wa jameni. Wewe si nikuona umekumbatiana na Masai wewe?